Ijue Dunia kupitia neno la Mungu kinapatikana hapa hapa katika TV yako pendwa ya Sky Online TV. Sky Online TV, watching the world.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu msikilizaji, mtazamaji wa channel ya Sky Online TV, ni wakati mwingine ambao tumepata kibali mbele zako kwa ajili ya kazi ya Mungu. Asante kwa ajili ya wewe mtazamaji ambao unaangalia channel hii. Tunakushukuru kwa ajili ya unaweza ukasubscribe channel yetu na ukafanyika baraka. Bila kusahau tulikuwa na vipindi vingi ambavyo vimepita na tumemwona Mungu, tumeona watu wakibarikiwa kupita vile vipindi. Lakini pia leo kuna vitu vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili yenu. Tamani kufanyika baraka, na bila kuwasahau BLC wamekuwa wadhamini wetu, wamekuwa wanatusupport na pia wanafanya kazi nzuri katika nchi ya Tanzania. Tamani pia kufanya nao kazi. Bila kupoteza muda, pia leo tuna kitu kizuri sana ambacho tunaenda kujifunza juu ya uhalisia wa Kristo. Uhalisia wa Kristo ni kitu gani? Pengine una namna yako unaijua, kuna namna yako unaijua. Na leo tunataka kujifunza uhalisia wa Kristo na utajua maana ya Kristo na utaelewa na utabarikiwa zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu msikilizaji, mtazamaji, Kristo si picha kama ile ambayo unaijua au si picha kama ile uliyoibandika kwenye ukuta, wala si kile
Sky Online TV, watching the world. Sky Online TV, watching the world.
ambacho unakiona. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ni uhalisia, Kristo ni roho. Maana watu wengi wameshindwa kumuelewa Kristo, leo wamebaki na picha zile ndani ya nyumba, wana kalenda zile, lakini nataka nikwambie yule sio Yesu, yule ni mtu aliyeigiza picha miaka iliyopita. Bwana apewe sifa. Lakini wale walifanya hivyo ili kutuletea mafundisho, lakini haijamaanisha kwamba yule ndio Kristo. Yule ni mtu ambaye ni Marekani ambaye aliigiza ule mkanda, lakini uhalisia wa Yesu sio picha kama watu wanavyodhani. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tumefika mbali leo, watu wanatembea na vimbao vile vidogo vidogo, wamevichonga, wameweka vipicha vile, wanajua ni Yesu. Lakini Yesu miaka 2000 iliyopita kabla, hakuna mtu mwenye kumbukumbu za picha. Hata wale ambao walikuwa na Yesu walikuwa hawamjui. Na kama hujajua leo utajifunza na utaelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana tukianza na kile kitabu cha Luka 24 kuanzia ule mstari wa 13 hadi 23.
Biblia inasema siku hiyo hiyo wawili kati yao wafuasi wake Yesu wakawa wanakwenda katika kijiji kimoja kiitwacho Emau, umbali wa kilomita 11 kutoka Yerusalemu. Mstari wa 14, Biblia inasema wakawa wanazungumza juu ya hayo yote yaliyotukia. 15, walipokuwa wakizungumza na kujadiliana, Yesu mwenyewe akatokea akatembea pamoja nao.
Ukisoma vizuri Biblia inasema wale vijana walikuwa wanaelekea katika kijiji kimoja kiitwa cha Emau. Lakini Biblia inasema wakati wanatembea Yesu akaja akawa katikati yao, wakawa wanatembea wote watatu, Yesu akiwemo katikati. Lakini Biblia inasema hawakumtambua. Sasa nataka ujifunze kitu gani? Wale ni watu ambao walijifunza, walikaa na Yesu, waliishi na Yesu, walikula na Yesu, lakini hawamjui Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ili mtu mmoja asishibe makande akaja akakwambia nilikaa na Yesu, tumekunywa chai na Yesu. Yesu sio mtu wa kawaida kama unavyodhani. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema tunapozungumzia uhalisia wa Yesu, hatuzungumzii picha ambazo unaziona kwenye magazeti, hatuzungumzii video zile ambazo unaziona, kwa sababu zile video unazoziona zile ni video za watu ambao walisoma Biblia wakachukua baadhi ya vitu wakaigiza kama Yesu, lakini yule sio Yesu halisi. Yesu halisi anakaa ndani ya moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Wale vijana walipokuwa wanatembea wakiwa wawili, wanapeana story kuhusu Yesu Mnazareti, Biblia inasema Yesu akawa katikati yao. Kilichotokea ni kitu gani? Yesu akawauliza, ni jambo gani mnazungumza wakati mnatembea huku njiani? Biblia inasema wale vijana wakageuka, wakakunja sura zao, wakamuuliza, je, ni wewe uliye mgeni katika Yerusalemu usijue aliyotokea? Yesu akawauliza, je, ni mambo gani yametokea? Ndipo wakaanza kumpa stori za Yesu Mnazareti, wakati ndio huyo huyo ambao yuko nao. Bwana apewe sifa. Biblia inasema wakaendelea kutembea, wakatembea, wakatembea. Biblia inasema Yesu wakakaribia katika kile kijiji cha Emau. Walipokaribia kile kijiji cha Emau, Biblia inasema Yesu akataka kuendelea mbele. Biblia inasema wakamshawishi, wakamwambia usiku umekaribia. Ndipo Yesu akakubali kuingia katika nyumba kati ya wale watumishi. Bwana apewe sifa. Lakini Biblia inasema baada ya hapo Yesu akachukua mkate akaumega akawapa.
Biblia inasema alipowapa mkate wakafunguliwa macho wakaona na wakajua ni Yesu. Lakini walivyofunguliwa macho Yesu alipotea muda ule ule. Kwa hiyo nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, msikilizaji, mtazamaji unayesikiliza, Yesu hayupo katika taswira ya picha. Yesu sio picha, Yesu ni roho. Ndio maana anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Bwana Yesu ape sifa. Sasa tunajifunza katika vijana walikuwa wanampiga story kuhusu yeye, lakini Yesu mwenyewe akawa katikati, lakini hawakumjua. Na hawa ni watu ambao walimuona Yesu, waliishi na Yesu, walikaa na Yesu, lakini hawakumtambua Yesu alivyowatokea. Bwana Yesu ape sifa. Ndipo unaanza kuelewa. Leo watu wanadanganya sana watu. Unakuta mtu anakuambia nilikuwa mahali fulani kwenye gari, nikakutana na Yesu, nikakaa na Yesu, tukala machungwa. Ni story ambazo hazifai kabisa. Bwana ape sifa. Kwa sababu Yesu hayuko kwa namna ile watu wanavyodhani. Mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, ukisoma kitabu cha Yohana mlango wa 18 mstari wa 3 hadi ule mstari wa 8, mtumishi wa Mungu unaweza ukatusomea pale kidogo.
Yohana 21 kuanzia ule mstari wa 3, kuanzia ule mstari wa 4. Naenda kusoma katika jina la Yesu. Biblia inasema, kulipoanza kupambazuka, Yesu alisimama kando ya ziwa, lakini wanafunzi hawakujua ya kwamba alikuwa yeye. Basi Yesu akawauliza, vijana, hamjapata samaki wowote, sio? Wakamjibu, la, hatujapata kitu. Yesu akawaambia, tupeni wavu upande wa kulia wa mashua, nanyi mtapata samaki. Basi wakatupa wavu, lakini sasa hawakuweza kuvuta tena kwa wingi wa samaki, kwa wingi wa samaki. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana Yesu ape sifa. Okay, ndipo unakutana na habari za wale Mafarisayo ambao walikuja kumkamata Yesu. Biblia inasema walipomkuta Yesu, Yesu akawatazama, Yesu akawauliza, akawaambia, je, mnamtafuta nani? Wakamjibu, tunamtafuta Yesu Mnazareti. Biblia inasema wakarudi nyuma wakaanguka chini. Biblia inasema baadaye wakaamka tena, Yesu akawauliza, je, mnamtafuta nani? Wakasema tunamtafuta Yesu Mnazareti. Yesu akawaambia, ni mimi hapa. Biblia inasema wakaanguka tena, wakaamka. Yesu akawaambia, mnamtafuta nani? Wakasema ni Yesu Mnazareti. Yesu akawaambia, ni mimi, nimeshawaambia ni mimi. Basi kama ni mimi, waachilieni wale mliowakamata. Unajifunza nini? Wakati Yesu anatafutwa kukamatwa, walikamatwa watu wengi wakijua ni Yesu, kwa sababu walikuwa hawajui picha halisi ya Yesu. Na hawa ni watu ambao waliishi na Yesu, ni watu ambao walikaa na Yesu, lakini hawamjui Yesu. Wanakuja kumkamata Yesu, hawamjui. Yesu akawaambia, nimeshawaambia ni mimi, waachieni hao mliowakamata. Shalom, shalom. Sasa unapata taswira gani? Unaanza kuelewa kwamba Yesu ni jitu fulani ambayo hauwezi ukamkariri. Bwana Yesu ape sifa. Shalom, shalom. Kumbe nini tunajifunza? Kama hawa waliishi na Yesu, hawalikuwa hawamjui. Maana yake Yesu hayupo katika uhalisia wa mwili. Bwana Yesu ape sifa. Shalom, shalom. Mtumishi unasikiliza, katika vipindi ambavyo vinafuata kuna vitu ambavyo utajifunza na utamuona Mungu. Lakini nataka nikwambie, Yesu sio picha, Yesu sio bango, Yesu sio ile picha unayoiona. Ndio maana hata ukiangalia ile movie utaweza ukalia kwa sababu ya demonstration ya miemko, lakini kinachoshangaza unalia lakini hubadiliki. Maana ya kulia katika ulimwengu wa roho ni badiliko. That's why watu wakiangalia movie wanalia lakini hawabadiliki. Sio wamemuona Yesu, waliangalia ile picha. Bwana Yesu ape sifa. Nataka nikwambie, hata zile sanamu mlizoweka, mlizojaza kwenye makanisa pasipo roho wa Kristo mwenyewe, zile ni mbao kutoka Iringa, wala haziwezi kumbadilisha mtu. Bwana Yesu ape sifa. Ndio maana Yesu mwenyewe anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Maana yake alikuwa anazungumzia uhalisia katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu ape sifa. That's why miaka nyuma kuna baadhi ya makanisa walizuia kufanya ibada baada ya kile kinyago kuvunjwa mguu, wakadai kwamba Yesu amevunjwa mguu. Yesu havunjwi mguu na mtu. Yesu habebeki kama unavyodhani. Yesu sio kinyago kinachochongwa hapo Mwenge. Bwana Yesu ape sifa. Yesu ni roho. Haleluya, glory. Bwana Yesu ape sifa. Kwa nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, mtazamie Yesu katika uhalisia wake katika ulimwengu wa roho. Yesu sio picha, Yesu ni halisi katika ulimwengu wa roho.
Bwana Yesu apewe sifa. Shalom, shalom. Na kila mmoja alimuona Yesu kwa namna yake. Ndio maana ukisoma kitabu cha Daniel mlango wa 7 kuanzia ule mstari wa 13 hadi 15, tunamuona Daniel, yeye alimuona Yesu kwa namna ya kipekee. Yeye alimuona ni mzee wa siku, aliona ni ufalme ambao hauna mwisho. Alimuona kwa namna ya tofauti kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Yesu ndio maana anasema nilikuja kwenu hamkunipokea, nilibisha hodi hamkunifungulia mlango. Kwa sababu Yesu haji katika namna unaitaka wewe. Anaweza akaja kama lizee limoja na shida na maji, kumbe ndio Yesu mwenyewe. Kwa sababu kinachokuja vizuri ni ufalme wa giza. Ndio maana Yesu anasema shetani mwenyewe hujibadilisha kama mfalme wa nuru. Kwa nini? Watu wengi wanapenda vitu vizuri. Yesu hawezi kuja vizuri ili apime moyo wako, ajue je, uko sawa? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unaona watu wengi leo wanamezwa kwa sababu wanapima na macho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa katika ulimwengu wa roho kuna namna ya kumuona Yesu, sio katika akili zetu. Yesu haipo kwenye akili zetu. Shalom, shalom. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuna vitu vingi ambavyo mtumishi wa Mungu tutajifunza katika kipindi hichi cha uhalisia wa Kristo, ambao ni namna gani ya wewe kumjua Yesu ndani ya moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa asikudanganye mtu akakwambia nimemwona Yesu Kariakoo, nimemwona Yesu mahali. Yesu hayuko hivyo watu wanavyodhani. Yesu ni roho. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ni roho, na anasema pasipo mimi hamwezi mkamwona Mungu. Maana yake pasipo zile tabia zake kukaa ndani yako hamwezi mkamwona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Shalom, shalom. Nataka nikwambie, nikupe siri. Kama tu mwanafunzi wake, kama wanafunzi wake ilikuwa shida kumuona Yesu, je, wewe itakuwaje? Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie katika vipindi vinavyokuja Mungu atakubariki sana na utamuona Mungu na utajifunza mambo mazuri kuhusu ufalme na uhalisia wa Kristo na utabarikiwa sana katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu ambavyo Watanzania na watu wengi watajifunza kupitia channel ya Sky Online TV, na hata vipindi vinavyokuja tutakuwa baraka kwako. Naendelea kufuatilia channel hii na Mungu atakubariki sana katika jina la Yesu, na Mungu akubariki sana sana, na mtu mmoja aseme amen. Ubarikiwe sana.
Ijue Dunia kupitia neno la Mungu inapatikana hapa hapa katika TV yako pendwa ya Sky Online TV. Sky Online TV, watching the world. Sky Online TV, watching the world. Sky Online TV, watching the